Qur'ani ilikuwa inatoa maelezo ya kisa cha Nabii Suleiman alayhi salam. Wamezungumza upande mmoja wa Hud-hud na jukumu alilolifanya, lakini kuna mwingine alioita jamaa zake, ya ayuha namlu dukhulu masakinakum, enyi sisimizi, enyi wadudu chungu, ingieni kwenye nini, mashimo yenu. La yahtimannakum Suleiman wa junudu, asije akakupondeni Suleiman na jeshi lake. Wa hum la yash'urun, hala kwa wafanyeje? Hawahisi. Ukimkanyaga sisimizi utahisi kama mkanyaga eh? Kwanza kuna vitu vingine ni khususi kabla ya umum, hasa kabla ya nini, kwa nini am. Kichukua mdudu chungu kuzungumza na ndege kuja kuleta habari, ilikuwa ni khusia ya Nabii Suleiman alayhi salam kuelewa lugha yao. Kisema wadudu wanyama hawana akili, akili ambayo mimi na wewe tulizokuwa nayo sio akili ya ndege waliokuwa nayo, au zinafanana? Ndege akizungumza humuelewi au humuelewa, lakini ndege na ndege wakizungumza wanafanyaje? Wanaelewana, si ndio? Sauti moja, si ndio? Wana akili ya namna yao, wana akili ya namna yao, wanapeana taarifa kwa namna yao. Qur'ani ilipomsimulia mdudu chungu imetupa maneno ambayo binadamu anazungumza. Qalat namlatun ya ayuha namlu dukhulu masakinakum, amesema mdudu chungu, enyi jamani, ingieni wapi? Makazini mwenu, kwenye makazi yenu. Chukua tafsiri sahihi sasa. Hivi kweli mdudu chungu alizungumza maneno haya kwa lugha hii ambayo mimi nazungumza ya Kiswahili? Abadan, si ndivyo? Alizungumza kwa lugha yake. Nabii Suleiman alayhi salamu amepewa ujuzi wa kujua lugha ya hao wanaofanyaje. Maana yake yeye anafahamu akili yao wale. Akili hapo mzee, umeelewa? Akili yangu mimi na wewe tunafahamiana, mimi na wewe binadamu. Akili ya ndege anaifahamu yule aliyopewa ujuzi wa kuzungumza na nani? Na nani bwana? Na wale. Nabii Suleiman alayhi salamu amepewa ujuzi wa kuelewa lugha anayozungumza ndege, na ndio maana akasema kuna mambo matatu, sawa? Aje na habari ama nifanyeje? Nimchinje au nimpe adhabu, si ndivyo? Kweli alikotoka alipofika, kama wajituka min saba'in binaba'in yaqin, habari yaqin kabisa, ninakuletea habari kaya na kuzungumza hapa sio kwa Kiarabu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani kaishusha kwa Kiarabu, anatoa maelezo ya ndege kwa lugha gani? Ya Kiarabu, na sisi tunatafsiri kwa lugha gani? Ya Kiswahili, ili tufahamiane. Nikitafsiri Kiarabu kwa Kiarabu tunatoka nini? Sifuri sifuri. Mimi nitakuwa nimeelewa mwenyewe, nyewe mjafanyaje? Hamjaelewa. Haileti maana. Haileti nini? Maana. Kwa hiyo maana unaipata kwamba bwana yule, kwa sababu Nabii Suleimani alayhi salamu alipewa ujuzi wa kuelewa lugha anaongea nani? Wanyama, ndege, sawa? Na ndio maana akamwagiza, nenda lete habari yako ndio hapa. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim wajadtuha qaumaha yasjudu lishams. Maana yake hapa nimezungumza ni khususi, sio nini, sio umumi. Hata Mtume swalla sallam kwenye kesi hiyo hiyo Mtume akazungumza na ndege, sawa? Ngamia akaja kushiriki kwa nani? Kwa Mtume. Kama jamaa yake anafanyaje? Anamwadhibu, ampe chakula. Lugha hiyo ni watu hasa ambao wana ilhamu na Allah, wamepewa ujuzi wa kuelewa nani viumbe kulingana na majukumu yao ya nini, ya utume, kulingana na majukumu yao ya nini, ya utume. Mtume kuzungumza na ndege, kazungumza na ngamia. Mimi na yeye ndege hapa akizungumza, ngamia akija hapa mbele yako analia, na wewe anaongea nini? Lakini mtume kafanyaje? Kaelewa kulingana na majukumu yake ya nini, ya kiutume na ujumbe wake aliokuja nao, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa maana yake rahma, huyu amekuja anashtaki, akaitwa mwenyewe, bwana nakushtaki umpe chakula. Ikawa ni sio kwa uongo, ni kweli.
Lakini lugha ya wafanya nani? Aiyo alipewa ujumbe maalum. Kwa hiyo nasema kwenye balagha wanasema zungumza na watu kulingana na akili zao. Sawa? Lugha huo kuna methali inatumika hivyo. Zungumza na watu kulingana na nini? Na akili zao. Nikizungumza na mtoto wa darasa la kwanza, darasa la saba, huwezi kuongea lugha moja. Kuna mmoja utaongea naye yuko mnacheza, mwingine utaongea naye ukiwa serious. Kulingana na nini? Marhala zao za nini? Za akili. Huyu mmoja anahitaji muongee kidogo kama vile mko mna mambo mengine. Lakini mwingine anataka userious hiyo kwamba hii jambo ni nini? Serious. Huyu kwenye mambo haya uchezi ndio anakuelewa zaidi. Yule kwenye userious anakuelewa zaidi. Ukimfanyia maskhara, na mwalimu hana issue. Mwalimu ana nini? Hana issue. Lakini mwingine ukizungumza kwenye lugha ile, na mwalimu yuko vizuri, anafurahisha, naye anafanyaje? Ana kwa hiyo maana yake lugha aliyokuongea na Nabii Suleimani, uwezo uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kufahamu lugha za ndege, lugha za wanyama, lugha za wadudu, lugha za majina akazungumza nao, ule kuna mtaalamu hasa, na ndio maana yeye alifahamu lugha zao na lahaja zao, akafahamu ujumbe wao waliofanyaje, walioleta. Kwa hiyo alifahamu akili za wale, alizungumza kulingana na nini? Kulingana na akili zao. Kwa wala sio shida, hakuna kinachopingana hapo. Sisi Allah atuambia kila kitu duniani kinafanya ibada. Sawa? Jua, mwezi, tena wayusabbihu ar-ra'du bihamdi, mpaka radi inafanyaje? Yusabbih, inafanya tasbih. Unaweza kujiuliza radi hili radi inayopiga hii tasbih yake inafanya fanyaje? Mimi najua? Hapana, sijui. Viumbe vyote vinafanya ibada, lakini Mungu anatuambia walakin la tafqahuna tasbihahum, yani mtu anafanya tasbihi, ndege anafanya tasbihi, lakini wewe binadamu wewe la tafqahuna, hamfahamu tasbihahum, namna yao. Sisi sio wao na wao sio nani? Sio sisi. Kwa sisi tunafahamiana kama sisi na wao wanafahamiana kama wao, isipokuwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewachagua akawapa uwezo wa kufahamu, wana uwezo wa kuzungumza na wale ambao wanazungumza lugha yao. Naam. Tuko vizuri. Tumefahamu. Mwingine.